Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga jengo jipya la kisasa la abiria lenye uwezo wa kubeba abiria kwa mara moja 240, kwa maana wanaondoka 120 na wanawasili 120. Kwa hiyo mnaweza mkaona jengo letu litakuwa na uwezo mkubwa sana wa kubeba abiria wa kitaifa na wa kimataifa. Jengo hili linajengwa na mkandarasi ambaye ni BCG kutoka China, lakini kuna mkandarasi mshauri Atibu and Alami Engineering Solution kwa gharama ya bilioni 24. Muda wa mradi huu ni miezi 22. Kwa hiyo mpaka sasa mradi wetu umefikia asilimia 87. Na mradi huu kama mnavyoona sasa hivi uko katika stage nzuri kabisa. Kuna sehemu ya parking ya magari ambayo hayo magari ya kuleta wale abiria ambayo inaweza kuaccommodate abiria 54 na magari 54. Na tuna access road ambayo imeshakamilika, ina urefu wa mita 375 na upana mita 8, ambayo inaweza kuhudumia magari ambayo yana upana wa mita 2.5. Na humu ndani tukiingia mtaona kuna departure lounge, sehemu ukumbi wa abiria ambao wanaondoka uko wa kisasa. Kutakuwa na maduka ndani mle, kutakuwa na sehemu ya cafeteria ndani. Lakini kunkus, departure kunkus, kutakuwa na maduka pia. Kutakuwa na mitambo ya kisasa ya kukagulia abiria kwa maana x-ray machine. Lakini kutakuwa na sehemu ya ibada kidogo itakuweko. Tutakuwa na sehemu ya first aid kwa maana kama dispensary ndogo kwa wale ambao watapata changamoto za kiafya. Lakini pia kutakuwa na AMIS kwa maana ya feeds. Hizi feeds ni zile display ambazo zitakuwa zinaonyesha ndege zinazowasili na kuondoka, ili abiria akija aweze tu kuona ndege yake ni saa ngapi inaondoka saa ngapi. Hiyo mifumo yote itakuweko. Lakini tutakuwa na BSH ambayo abiria akishafika pale baada ya kupata boarding pass yake, mizigo yake itakuwa kuna mitambo ya kisasa ambayo itachukuliwa kuelekea kwenye ndege. Kwa hiyo mnaweza mkaona serikali imewekeza, na nichukue fursa hii kwa Watanzania wenzangu na wakazi wa Tabora kuchangamkia fursa hizo. Kwa mfano maduka ambayo yako ndani, cafeteria ambazo ziko ndani, wanaweza kuomba tenda hiyo kupitia makao makuu ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Tunatarajia kwamba mradi huu kuja kukamilika mwishoni mwa mwezi wa pili, na kama ambavyo mnaona kazi nyingi tayari zimeshakamilika na zinaendelea kukamilika. Hizo asilimia zilizobaki kubwa ni za kufunga mitambo pamoja na vifaa vingine vya ndani vya kufanya jengo letu liweze kuwa operational ama kufanya kazi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.